Wa mkandarasi, na anatuahidi by mwezi wa 12 mwaka huu huenda akawa amepatikana, na mwaka kesho akaanza ujenzi wa bwawa lile ambalo tunajua pia likishakamilika litaweza kuhudumia maji katika wilaya za Bahi upande fulani, Chemba na jiji la Dodoma litapata maji, tunategemea hata kwa 100%. Mpango huo ni wa muda wa kati, lakini tunao mpango wa muda mrefu ambao ndio unausema sasa wa Ziwa Victoria. Tunampongeza pia Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapoongea sasa maji nasema yamepita Nzega yako Igunga, yanaendelea kuja. Kwa hiyo mpango huu wa kuleta maji Ziwa Victoria ndio mpango sasa wa muda mrefu na uhakika zaidi kuhakikisha mkoa wa Dodoma na wananchi wa Dodoma wanapata maji 100% mwaka mzima. Kwa hiyo wana Dodoma wafurahi, ni jambo la muda tu, lakini katika jambo la muda bado juhudi hizi zinaendelea, wataendelea kupata maji wakifurahi. Tulikuwa tunangoja upatikanaji wa maji toka Ziwa Victoria. Lakini kuna unajua kuwa iko mipango ya maji nasema ya vijiji miji 28.
Visima miji 28.
Na sisi katika miji 28 Dodoma pia imebahatika, wilaya ya Chemba ina mradi unaendelea ukiwa ni kati ya ile miji 28, lakini wilaya ya Chamwino pia una mradi unaendelea, ambayo miradi hii pia itawezesha Chemba na Chamwino kupata maji katika maeneo yote ya miji hiyo katika wilaya husika. Tunaendelea kushukuru, lakini pia sisi tunayo miradi ya vijijini. Unajua katika majimbo Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi katika majimbo ilikuwa na upatikanaji wa maji. Viko vijiji vinaendelea pia kupelekea huduma ya maji kupitia visima kwa mpango huo wa maji kwenye majimbo. Na wote ni mashahidi, kulikuwa na mgao, lakini ule mgao sasa hivi umeimarika sana.
Ndio.
Zamani ulikuwa unapata mgao kwa muda mrefu, sasa hivi ni wa uhakika, kama ni kila baada ya siku mbili una uhakika baada ya siku mbili utapata maji. Lakini vijijini kule nakopatikana wenyewe ni mwa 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 kweli kweli, hata ule mgao hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo kwa kweli nasema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hongera sana na asante sana.